Mara nyingi ni vitu ambavyo vinakuwa vina sababu tofauti tofauti. Lakini wengi wao wanatizama zaidi engo ya matokeo. Sasa kuwa sahihi au kutokuwa sahihi, mambo mengine yanakuwa ni ya ndani ya timu. Lakini kwa wakati huu, kwa scenario ambayo imemkuta Robertinho dhidi ya Simba ni kichapo cha goli 5-1 kutoka kwa Young Africans. Kwa hicho ndicho ambacho kimemhukumu. Yaani itakuwa ni uongo saizi eti tukaambiwa aligombana labda na kiongozi ndio maana akafukuzwa.
Kwa
Kama aligombana na mchezaji akafanyaje akafukuzwa. Kwa hiyo sababu ipo wazi. Simba amepoteza kwa Young Africans goli 5-1, ni kichapo kizito, na mechi kubwa kama hizi kuondoka na watu ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo sishangazwi sana kwenye engo ya kufukuzwa Robertinho. The issue ni yalikuwa ni maamuzi sahihi kwenye engo ya kwamba kila mtu alifanya kazi yake kwa utimilifu. Labda hapo ni hoja nyingine ambayo itabaki. Leo Robertinho, management ilitimiza wajibu wao ipasavyo? Maana ukienda katika upande wa baadhi ya mashabiki na wanachama pia wa Simba, wengine wanatofautiana mawazo. Wanaamini takwimu za Robertinho. Mfano ukienda ligi kuu, Robertinho hii ndio mechi yake ya kwanza anapoteza tangu amejiunga na Simba Sports Club. Umeelewa? Maanake kwenye mechi 18, mechi 15 kashinda, mechi 2 kadraw, mechi moja akapoteza. Ndio hiyo akapoteza kwa mtani wake goli 5 of course kwa 1. Lakini wanamtaja kocha ambaye ana clean sheet 8 kwenye mechi hizo 10 na ngapi? 18. Maanake msimu 2022-23 na msimu ambao umeanza 2023-24. Ukienda michuano ya CAF pia Robertinho ana mechi 12. Ama michuano ya kimataifa ana mechi ngapi? 12. Kwenye mechi 12 zimegawanywa katika 4 4. Kashinda mechi 4, kadraw mechi 4, kapoteza mechi 4. Umeelewa? Takwimu sio mbaya. Maana ukipigia hesabu mfano kimataifa, kapigwa na Raja Casablanca home and away 3-0, 3-1. Mechi mbili zinazofuata kuna mechi ya wanani wale Horoya goli 1-0, Horoya wanashinda, lakini mechi nyingine alipoteza kwa Wydad kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo ilikuwa robo finali. Kwa hiyo kwenye hizo mechi nne za kupoteza tutataja kwenye scenario namna hiyo. Lakini kuna mechi za kudraw, kuna mechi pia za of course ambazo kashinda. Kwa hiyo kitakwimu ukirudi kwenye ligi kuu ambako labda akahukumiwa, huwezi kusema kwamba alikuwa ni dhaifu moja kwa moja. So far tunamtaja kocha ambaye pia aliwapa ngao ya jamii mwanzoni mwa msimu. Kwa hiyo ukijaribu kujaji kwenye engo labda ya quality ya wachezaji, inatoshea mwalimu kuweza kuhukumiwa? Hayo ni maswali ambayo yanasalia, kila mtu anaweza kaa na mtizamo wake. Bado ninaamini ni kwamba kupoteza mechi moja hakuwezi kumfanya kocha afukuzwe kazi. Mimi mtizamo wangu mimi. Lakini inategemeana, kuna sababu nyingine ambazo ni za ndani. Umeelewa?
Yeah.
Yaani ukijaribu kuiangalia Simba Sports Club utaiona tu kwamba kikosi chao wakati mwingine of course kinashindwa kuonesha upambanaji ule ule mechi kwa mechi, hasa hizi big games. Msimu huu ukiangalia scenario ambayo amekutana nayo kwenye big games, Simba ameshindwa kuamua ndani ya dakika 90. Mechi ya mtani kwenye ngao ya jamii ndani ya dakika 90 wamesuluhu. Mechi ya Power Dynamos home and away kwenye CAF Champions League wametoa pacha. Kuna 2-2, kuna 1-1. Kuna mechi ya National Al Ahly kwenye African Football League 2-2 uwanja wa Mkapa, 1-1 of course away.
vile vile Moja.
Mechi ya juzi ya Young Africans nayo pia wameonyesha kwamba wameshindwa kuiamua ndani ya dakika 90, wamepoteza. Lakini kuna game zile za level ya kati kwa baadhi ya wapinzani, wakina Prisons, sijui wakina Coast, wakina Dodoma, utaona mnyama anafanyaje, anashinda. Sasa wanaelekea kwenye group stage ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, hii performance ambayo tunaiona kwenye big games wanaweza kaendelea nayo vile vile kutopata matokeo mazuri? Kwa hiyo kunakuwa kuna maswali mengi sana. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni kwamba kikosi cha Simba pia kina mapungufu, yaani ni uhalisia tu ambao kila mtu hawezi kukubaliana, lakini wachache wanaamini kwamba ni kweli kuna mapungufu kiasi fulani kwa nani? Kwa Simba Sports Club. Ukienda kwa upande wa maoni ya baadhi ya watu wengine ambao Simba Sports Club pia wapo, hata msemaji wao kama nakumbuka aliweza kukiri kwamba tumepoteza mechi leo, mpinzani wetu alituzidi zaidi kimbinu, lakini pia hata quality na game plan ambayo alikuwa nayo Young Africans kwa the best kuliko Simba. Ndio maana idadi ya magoli 5 of course ilionekana, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna maswali mengine yanaenda kwenye upande wa management. Wao walitimiza wajibu wao ipasavyo? Sajili ambazo walizifanya, je, Zimezaa matunda mpaka wakati huu?